Nick wa Pili ameendelea kusisitiza dhamira yake ya baadaye kuja kuwa rais wa Tanzania. Katika Twitter ameandika, baada ya kuitangaza hadharani ndoto yangu ya kuwa rais, nimepata mashambulizi mazito sana toka kwa vijana. Nikamkumbuka Tony Togolani na nadharia yake ya husda. Kama mtu anaweza tu kuichukia ndoto yako, ni husda ya kiwango cha hali ya juu sana. Jamii inayopinga maono haiwezi kuona. Lakini pia kupitia Instagram ameandika, wale wote mnaoisapoti ndoto yangu ya kuja kuwa rais na washukuru sana. Wale wanaoipinga na kusema haiwezekani na washukuru zaidi. Naamini ninyi mnafahamu vigezo na sifa zinazohitajika. Sasa nawakaribisha mnifahamishe hivyo vigezo na sifa nizifanyie kazi muda nao wa kutosha. Karibuni sana. Hashtag Nick wa Pili for presidency. Miongoni mwa watu ambao wamemuunga mkono Nick wa Pili katika dhamira yake hii ni Mwana FA ambaye ameandika katika Twitter akisema, Mangi, ndoto ipalilie tu ndugu yangu. Anayeona haiwezekani hilo ni tatizo lake, halikuhusu. Haiwezekani kwake sio kwako. Husda ni tunu ya taifa, isikusumbue, fanya mambo yako. Dogo Janja vile vile amenukuu kile ambacho Mwana FA amekiandika, halafu akaandika tu hashtag Nick wa Pili for presidency. Kwa hiyo wewe kama kijana, kama mtu ambaye unafuatilia haya mambo, unamshauri nini Nick wa Pili? Unaona hiyo dhamira alionayo sasa hivi itakuja kuwezekana, au wewe unaungana pia na vijana wengine ambao wanahisi kwamba ndoto za alinacha, kwamba sio rahisi kwa rapper kama Nick wa Pili baadaye kuja kuwa rais? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.